Hii ni JL TV, kipindi ni Maisha, Maisha na Mapenzi, ambayo hapa tunaangalia maisha ambayo sisi tunayoishi na vile vile mapenzi yetu kumpa mtu ambaye tunampenda, ambaye itawezekana kuwa baba, mama, rafiki. Sasa leo tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo hapa tumekuja kuangalia kuna sadaka na vitu vingine vinaongeleka, vitu vya kijamii ndo sana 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 vinavyokuja kuongeleka. Hii ni JL TV na mtangazaji wako ni mimi Kaborinyo Fanja. Ukiniita mkongwe huwa na enjoy sana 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 sana. Kitu ambacho kinachofanyika hapa ni kitu kimoja tu ambacho kuja kuongea na Waislamu, kutoa sadaka kwa Waislamu waliojaliwa na kufanya hivyo. Hiki ndo tunachokipenda. Hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kidogo ampe basi asiokuwa nacho kabisa, na mwenye kidogo, mwenye kikubwa ampe mwenye kidogo. Ilimradi hizo ndo safari za sisi na tamaduni zetu za dini yetu. Sasa leo tuko hapa na tunaangalia katika A to Z nini ambacho kinachojiri na kinachoelekea na kinachofanyika. Kwa uwezo wake Allah kila kitu kitafanyika. Tunachokuomba kwa kweli vile kusubscribe, kulike na hata kukomenti katika swala zima la hili kipindi chetu. Hii ni JL TV, kipindi ni Maisha, Maisha na Mapenzi. Karibuni sana. Hebu twende tukaangalie ni nini ambacho kinachokuja kuwa katika fomu hiyo. Nipo na ndugu yangu hapa, tunataka tuzungumze mawili matatu katika masuala yote. Tutazungumzia swala zima, kwa nini imeandaliwa sherehe kama hii na kwa nini tunafanya sherehe kama hii. Habari yako ndugu yangu?
Salama tu, habari za kutwa.
Salama kabisa. Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Saidi Juma Bakari.
Saidi Juma Bakari. Wewe ni mwenyeji wa msikiti huu?
Msikiti huu mimi mwenyeji.
Msikiti unaitwaje?
Huu msikiti kuna jina hapo sema sijalikalili vizuri.
Ni nini leo kuna kama kijishuhuri hiki ambacho kinachofanyika, unafikiri ni nini ambacho kinachofanyika siku ya leo?
Kinachofanyika siku ya leo ni kukumbushana tu Waislamu kujua nini Ramadhani, kuona ucha Mungu, kwamba Waislamu wanafikishiwa ujumbe mbalimbali ili kuendeleza imani zao. Ndicho kitakachofanyika leo. Hivyo tunasubiri tu tupate hiyo chakula ya moyo.
Okay. Je, unataka kuambia nini Waislamu wengine ambao walikuwepo na waliokuwa wapo mbali na hapa, unawaambia nini kwa sasa?
Mimi nafikiri tu Waislamu wote ambao wana taarifa hii naomba wasogee ili wote wapate ujumbe kwa pamoja, ili tushikamane kwa pamoja kama dini yetu inavyosema, na hatimaye tufike lengo la kuwa wacha Mungu.
Sawa sawa kabisa. Na vile vile hizi sadaka zinazokuwa zinatolewa katika swala hili, na maana ni swala ambalo mtu mwenyewe binafsi au taasisi au watu wanaona tu kama bwana, ngoja tuwafikishie Waislamu wengine.
Sadaka ni amri ambayo tumepewa kwamba tutoe sadaka, yani tusimamishe sala, tutoe sadaka na mengineyo. Kwa hiyo sio taasisi kwamba inaamua kutoa kwa ajili ya kuwapa watu, hapana. Sadaka unatoa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndio lengo la sadaka.
Okay, ni nini ambacho unachoweza kuambia cha mwisho kabisa?
Anachoweza kuwaambia cha mwisho Waislamu wenzangu, tufunge kama tulivyoelekezwa, tuache yote mabaya, tustiri funga yetu, tusije tukawa tunafunga bure. Tunapofunga basi tuamini kweli tumefunga, tuachane na mambo yote, na ule ucha Mungu tutakaoupata basi tuendeleze. Kama mtu alikuwa haswali kabla hajaingia mwezi wa Ramadhani, basi kisha Ramadhani aendeleze kuswali.
Asante sana ndugu yangu, amesema kama unawezekana kwamba kuendelea ili mradi kuwa mcha Mungu, basi tuendelee mradi tuwe wacha Mungu. Hii ni JL TV, Maisha na Mapenzi, ambayo tunasimama hapa na kuandalia kila kitu kabisa. Asanteni sana.